Mimi kwa majina naitwa Cecilia Lazaro Mwembe, ni mlemavu wa macho, nimetokea katika usharika wa ZZK. Kwa siku ya leo nimejifunza utengenezaji wa vikokoto au visheti na utengenezaji wa tambi. Tulianza na somo la utengenezaji wa vikokoto au visheti. Tukajifunza kwamba tunapaswa, kitu cha kuzingatia cha kwanza, tunapaswa kuvaa apron, barakoa na kofia. Kitu cha pili, tunapaswa kunawa maji safi tiririka, na baadaye tukafikia hatua ya kuchekecha unga. Baada ya kuchekecha unga, tukatwanga iliki. Baada ya kutwanga iliki, tukaja tukaanza utengenezaji wetu wa vikokoto au visheti. Ninawashukuru sana kanisa la Moravian usharika wa Mbalizi kwa kukubali kutupokea sisi wanafunzi ili tuweze kujifunza. Pia ninawashukuru Kodiso kwa mafunzo yao, kwa kujitolea kutufundisha, kwa sababu wamethamini uwepo wetu ili na sisi pia tuweze kujikwamua kimaisha. Mungu wa mbinguni awabariki, awazidishie.
Kwa jina mimi naitwa Hosea Karumari Mwasambemba. Nimekuja mahali hapa katika ushirika huu wa Mbalizi Moravian kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali. Lakini kwa siku ya leo hii tumeanza kujifunza namna ya utengenezaji wa visheti au kwa lugha nyepesi tunaita vikokoto. Lakini vile vile tumejifunza namna ya utengenezaji wa tambi. Kwa hiyo haya mafunzo kwa imani yanaweza kutuwezesha ili kuweza kujimudu katika maisha yetu. Kwa hivyo basi, ndani ya siku 5 hii nadhani mambo mengi wale wakufunzi wetu wanaotufundisha vichwa vyetu vitakuwa vimepanuka kwa usahihi. Lakini tunachoomba ni kwamba ni namna tu kwamba sisi kama walemavu wasiona, tunaomba jamii ituamini kwamba mlemavu asiyeona kama mimi mnavyoniona kwamba ana uwezo wa kutengeneza kitu na hasa hasa kushirikiana namna ya kutafuta masoko mahali pa kuuzia hizo bidhaa.
Kwa majina naitwa Bill Bosco Muna, mimi ndiye meneja miradi wa Fuavita, na leo hii tupo hapa katika jiji la Mbeya katika wilaya ya Mbalizi, na katika wilaya ya Mbalizi tumepata nafasi ya kutoa mafunzo kwa kushirikiana Kodiso pamoja na kanisa la Moravian. Kwa hapa katika kutoa mafunzo tutakuwa katika muda wa siku 5, na leo siku ya kwanza tumeanza na ufunguzi, lakini katika kuanza pia tukaanza kuelezea namna gani hasa ya utengenezaji au usindikaji wa vyakula mbalimbali kufuata kanuni na taratibu usalama wa chakula. Kwa wanasemina wote wameweza kuelewa nini maana ya kusindika chakula, usafi na usalama. Lakini katika huu muda wa siku 5 katika leo tumeanza zaidi na kutengeneza bidhaa aina ya tambi. Kwa hiyo tumewafundisha hatua ya kwanza utengenezaji wa tambi, lakini pia tumewafundisha kwamba wanaweza masoko haya wakapata wapi. Lakini pia tumewafundisha utengenezaji wa vikokoto au tunaita visheti. Vikokoto hivi ni maarufu sana hasa kwa wakazi wa jiji la Mbeya, wanavipenda, ni kama vichangamsha mdomo. Kwa hiyo mimi natoa rai kubwa sana washiriki wanasemina waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kushiriki mafunzo hii, kwa maana hii ni fursa kwao muhimu sana kwao. Mwisho kabisa, kwa sababu semina hii ni maalum zaidi kwa watu wenye ulemavu na watu wenye uhitaji. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwamba kwa jamii isiweze kuwaficha watu hawa na jamii isiweze kuwabeza, kuwadharau kwamba hawana kitu cha kufanya. Watu wenye ulemavu wana vipawa, wana karama, wanaweza kufanya vitu vikubwa hata kuliko wale ambao wana miili au viungo vyao vimekamilika.